Hatua ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba tunagawa vitendea kazi vya kunawa mikono ikiwemo ndoo za maji kama tunavyoziona. Hizi ni ndoo maalumu kwa ajili ya kuweka maji yetu masafi ya kunawa mikono, lakini pia vile vile nina sabuni hapa maalum. Hizi sabuni ni kwa ajili ya kunawia mikono. Kama tunavyojua na imani kwamba wengi wetu hatujui taratibu sahihi za unawaji wa mikono. Namna ya kutumia vifaa hivi ni kama ifuatavyo. Njia ni zile zile za kanuni za kusafisha mikono ambazo ni hatua sita. Ndio maana tunaona kwamba tuna tishu, tuna sabuni na tuna maji. Lakini pia tungepaswa kuwa na pipa la uchafu kwa ajili ya hizi tishu ambazo zinatumika. Kwa hiyo unafungulia maji yako kama ilivyo kawaida kidogo, unaroanisha mikono, unaroanisha mikono yako vizuri, halafu unafunga, unakuja kwenye hatua ya sabuni, unakandamiza sabuni namna hiyo, unasafisha mikono yako, unanawa mikono yako vizuri kuanzia kwenye kiganja cha juu, kiganja cha nyuma, pamoja na sehemu za katikati za vidole. Sehemu zote unanawa. Zoezi la kunawa kwa mikono ni zoezi la sekunde 15 mpaka 20. Kwa ukimaliza unasafisha mikono yako vizuri kwa maji safi yanayotiririka namna hii.
Naitwa Norbert Sumka, mwenyekiti wa kikundi cha Umbi Group, kikundi kinachojishughulisha na kuwadhamini vijana kuchukua bajaji za mkopo. Tunashukuru sana kwa kampuni ya ASAS kwa kutujali sisi madereva bajaji. Shukuru sana. ASAS amekuwa akitusaidia sana kwa hili gonjwa la corona. Kama hivi kuna maeneo mengine, kwa mfano hizo ndoo moja inaweza karibu 10,000 15,000, lakini ametusaidia sasa hivi kuna ndoo karibu 300 hapa ametusaidia. Tunashukuru sana. Hili gonjwa la corona ni hatari sana. Kwa hiyo ameguswa kwamba sisi vijana wake na vijana ambao amekuwa akitufadhili mara nyingi kwamba tusije tukaugua huu ugonjwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ametusaidia.
Majina naitwa Cosmas Charles, ni afisa afya, usalama na mazingira pamoja na mafunzo mahala pa kazi, niko katika kampuni ya ASAS. Kiufupi niko hapa kwa kuiwakilisha kampuni kwa kutoa michango yetu dhidi ya kujikinga na janga hili la magonjwa ya virusi vya korona. Kwa hivyo kampuni imenituma nije niwakilishe kwa kuanza kwa kutoa vifaa hivi vya usafi ikiwemo ndoo, sabuni za kunawia mikono kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanabaki salama.
Yeah. Kwa jina naitwa Dastani Marumbo Kinyunyu, ni dereva bajaji wa kituo cha Soko Kuu. Na kwanza nipate kuwashukuru waandishi wa habari, afu vile vile nishukuru kwa kampuni ya ASAS. Huu msaada waliotupa ni mkubwa sana kwa kutuletea vindoo vya kunawia. Sisi kama vijana ambao tunafanya kazi mazingira haya, of course kwa ugonjwa wa corona ni mazingira mabaya sana, lakini tunashukuru ASAS ametambua uwepo wetu sisi kama vijana na ameona tu ni muhimu atusaidie sisi kama vijana, na sisi tunashukuru sana.